Mimi ni mwalimu wa ustawi wa shule, yaani mwalimu wa starehe na maafa. Leo 2023 tulikuwa na hafla fupi ya ukaribisho wa kidato cha kwanza. Kama mnavyoona, leo vijana wetu wa kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu wanafurahia sana. Wanafurahia kwa nini? Wanafurahia kwa sababu tumewekea siku ambayo ni maalum na ni muhimu sana kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao. Wanacheza mziki, wana refresh mind. Na vitu hivi ni vitu vya muhimu sana. Hata kwenye saikolojia imetaja vitu vya namna hii. Wanahitaji wapate muda wa kupumzika, watoto wanahitaji waone vipaji. Na mimi mwalimu wa vipaji, mwalimu wa starehe hapa katika shule ya sekondari Nyamidaho, nitahakikisha na ibua na lea na kusimamia vipaji vyote vya wanafunzi ambao wapo shule ya sekondari Nyamidaho. Lakini sanjari na yote, katika kulea vipaji hivyo nitahakikisha nashirikiana na walimu wa idara zote kuhakikisha kwamba adhima na taaluma ya wanafunzi tunaendelea kuitekeleza. Wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba vipaji ni ajira, vipaji ni kazi na vipaji ni sehemu ya starehe. Wasivibeze, wavioneshe, tutavilea na tutaviendeleza kwa mustakabali mpana wa maisha yao na taifa kwa ujumla. Mwisho na wasalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hakika wana vipaji. Ndugu walimu, walimu wote mlioko hapa, wanafunzi, jamii, tuna kila sababu ya kuvitunza na kuviendeleza vipaji hivi. Hakika wana vipaji vikubwa na ambavyo kimsingi tukiendelea kuvilea na kuvitunza vitakuwa na mustakabali mpana wa maisha yao pamoja na taifa kwa ujumla. Basi pasipo kupoteza muda, kama nilivyokwisha kutambulisha tangu mwanzo kwamba tutakuwa na wageni ambao wataendelea kuingia na tutaendelea kuwatambulisha kadri tutakapopata nafasi. Lakini kwa wakati huu naomba sasa tuendelee na mada kwanza na nitawatambulisha baadaye.